Uhali gani ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, nipende kukujulisha na kukufahamisha kuwa Tanzania itakuwa na ugeni mkuu sana ambao umepelekea kazi zote kusimama. Baadhi ya taasisi zote zimesimama isipokuwa hospitali na benki ndizo taasisi zilizoruhusiwa kuendelea na kazi. Lakini wanafunzi vile vile hawatokwenda shuleni, hawatohudhuria kwa muda wa siku mbili kutokana na huu ugeni mkubwa, ugeni ambao ni kwa ajili ya mkutano mkuu wa nishati, mkutano wa nishati utakaofanyika hapa hapa Tanzania katika kituo cha mkutano cha Julius hapa Dar es Salaam. Na mkutano huu utahudhuriwa takribani na maraisi 25 pamoja na wakuu wa nchi, ambapo miongoni mwao hao tumeweza kuona pia kuna rais wa Benki ya Dunia ameweza kuhudhuria mahali hapa, anayefahamika kwa jina la J Bank amehudhuria tayari, ameshafika katika viwanja vya ndege siku ya jana aliwasili, na pamoja na rais mwingine wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ambaye anaitwa Akinwumi Adesina, naye aliweza kuwasili siku ya jana. Na ndugu mtazamaji, ni kufahamishe kuwa kinara au niseme championi wa mkutano huo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye atakayekuwa akiuongoza, na Waziri wa Nishati Mr. Doto Biteko ambaye pia na kama tunavyoona Rais wa Nigeria naye aliwasili siku ya jana, na hii ndiyo video inayomuonesha wakati akiwasili. Rais wa Nigeria anaitwa Bola Tinubu. Huyu alikuwa kabla ya hapo alikuwa ni governor huko Nigeria, lakini pia tutambue kuwa ni rais wa awamu ya 16. Rais wa awamu ya 16. Rais huyu alizaliwa mwaka 1952. Natizama anavyotizama utamaduni wa Kitanzania, kuna ngoma za asili zikipigwa maeneo hayo, naye akishangaa utamaduni wa Tanzania, nini kinaendelea. Na ndugu mtazamaji, bila kusahau kuwa ugeni huu utakuwa ni ugeni mkubwa sana, ambapo inasemekana kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuvunja rekodi. Mama Samia ameweza kuvunja rekodi. Kwa mara ya mwisho hiki kitu kiliweza kufanyika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo yeye aliweza kualika marais 19 ambao waliweza kuhudhuria katika mkutano huo. Na kwa hivi sasa huyu ndiye aliyeweza kuvunja rekodi kwa kuwa na marais 25 pamoja na wakuu wa nchi. Ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia tukio hili kwa kina zaidi. Pia viongozi hawa wa mataifa wameweza kusema kuwa watahitaji siku, watahitaji muda wa kuweza kutembelea sehemu mbalimbali za vivutio vya watalii hapa Tanzania, sehemu mbalimbali kama Mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama, sehemu nyingi sana. Na pia kuna marais watatu ambao wameomba kwenda kutembelea maeneo ya kule Zanzibari, kwenda kupunga tu upepo kule bichi na kuitizama Tanzania jinsi ilivyo. Na sasa hii ndiyo shughuli kuu inayofanyika hapa Tanzania na ndilo swala kuu lililoweza kuchukua nafasi kwa siku ya leo mpaka kupelekea taasisi nyingine kutoweza kufanya majukumu yao na pia wanafunzi kutoweza kuwasili mashuleni. Na ndugu mtazamaji, tuendelee kufuatilia tukio hili, nitakujuza nini kinaendelea zaidi kutokana na huu mkutano. Lengo kuu la mkutano huu ni kuweza kutoa utatuzi wa tatizo la umeme, si kwa Tanzania tu bali ni kwa bara la Afrika. Lakini kinara kama nilivyokwisha kusema ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo utatuzi ataanza nao hapa hapa Tanzania. Na usisahau kusubscribe katika chaneli hii, kulike, kushare na kucomment unapofuatilia habari zetu. Karibu sana na uwe na wakati mwema.